Tumefika Katavi, Mpanda, tunaendelea na misako kuhakikisha magari ni mazima. Tunakutana na dereva aliyetoa ushirikiano pale Sumbawanga wa kampuni ya Ruchoro. Taarifa anayorejesha kwetu ni kwamba kafukuzwa kazi kwa sababu ya kutoa taarifa kwamba gari hili ni bovu. Hii ni changamoto sana kwa wasafirishaji, na sisi tutaiambia mamlaka ya udhibiti LATRA, tajiri mmiliki wa kampuni ya Ruchoro, hatua zichukuliwe dhidi yake, kwa sababu dereva ametoa taarifa kukusaidia wewe tajiri na kampuni yako ili usipate hasara kwa ajali ambayo ingejitokeza, tuokoe maisha ya Watanzania ambao wangeathirika kutokana na ajali ambayo ingejitokeza kwa gari yako. Na bahati nzuri tulivyozuia ile gari, msimamizi wa gari akashirikiana na mafundi, wametafuta spare mpya, wamefunga na gari imerudi barabarani. Huo ni msaada uliotokana na nini? Na dereva kutoa taarifa. Leo hii unamfukuza dereva kazi, unatarajia nini? Maana yake hufai kufanya biashara ya usafirishaji, kwa kuwa huyu mtu anayelinda chombo chako kwa nia njema kabisa, wewe haumthamini. Tutaiandikia mamlaka ya udhibiti LATRA, kampuni hii hatua zichukuliwe dhidi ya mabasi yake, kwa sababu haiwezekani mtu huyu anayelinda chombo chako unakwenda kumfukuza kazi wakati ametimiza wajibu wake ipasavyo. Wewe hutaki kutimiza wajibu wako kulinda maslahi yake, kulinda haki zake. Kwa hiyo haki na wajibu.
Huko barabarani mnakotembea kuna hatari za aina mbalimbali. Hatari ya kwanza tunasema hatari isiyohamishika. Hatari isiyohamishika, kona kali, miteremko mikali, mlima, njia nyembamba, njia yenye mashimo mashimo, hizo tunasema ni hatari zisizohamishika. Kwa mfano huku kwetu kuna Liamba lya Mfipa, si ndio? Wote tunajua ni eneo lenye hatari. Kwa hiyo hii ni hatari ambayo haihamishiki. Lakini hatari nyingine ni hatari unayotembea nayo. Watumiaji wengine wa barabara ambao hawaheshimu sheria za barabarani, kuna watembea kwa miguu, kuna wapanda pikipiki, kuna baskeli, kuna madereva pia ambao tunakutana nao wapi? Barabarani. Hizi ni hatari unazotembea nazo.
Kubwa zaidi ni kuwatahadharisha mnapokuwa barabarani. Huwa tunawaambia hakuna haja ya kukimbia sana, hakuna haja ya kuovertake vibaya, hakuna haja ya kujidanganya kuweka maji ukachanganya na keivandi kama alivyosema mkuu mwanasheria wetu wa kikosi. Hayo mambo yanahatarisha, lakini niwashukuru sana wana Katavi, madereva ni wasikivu kama. Kwa hivyo naamini kabisa kwamba tumemaliza mwaka huu vizuri, lakini ni mategemeo yangu kabisa kwamba tutaanza mwaka 2024 vizuri.
Haya mabasi tumeyafunga vidhibiti mwendo, tunaita VTS, Vehicle Tracking System. Sema kuna changamoto ya baadhi ya madereva na pengine huwa wanashirikiana na wale vendors ambao wanafunga vingamuzi, wana tabia ya kucheza na vingamuzi, vinakuwa havitumi taarifa inavyotakiwa. Sasa mamlaka tukibaini kwamba kuna kuchezea vingamuzi, kwa tunachukua hatua. Msafirishaji anaweza akafungiwa gari lisitoe huduma ndani ya siku 30, na katika huo muda wa siku 30 anapewa masharti ambayo ni pamoja na kuhakikisha kwamba kingamuzi kinatuma taarifa, vile vile ahakikishe kwamba wale madereva wanaoendesha ile gari wamesajiliwa kwenye mfumo wa LATRA unaitwa mfumo wa RIMS, na hao madereva wathibitishwe na mamlaka. Vile vile msafirishaji awe amewasilisha mtu mmoja kwenye kampuni yake ambaye atakuwa anafuatilia mabasi, kwa maana ya kufuatilia kama yanatuma taarifa au la.
Asilimia 90 ni za uzembe barabarani, mwendo kasi, uchezaji wa VTS mfumo. Sasa basi, nachoomba askari polisi wanapokagua spidi barabarani waangalie na upande wa kucheza mfumo. Wengi wanacheza mfumo wanapotembea barabarani wanakuwa wako sahihi barabarani, lakini yule ambaye anatembea kawaida anaonekana kwamba ana mwendo kasi. Mtu ana spidi 100 akifika sehemu ya ukaguzi anaambiwa yuko sawa, na hongera pia anapewa pia na hongera. Yule ambaye amezidisha spidi 186 anaandikiwa faini. Sasa basi, ninachoomba askari polisi watusaidie kwa hilo, wawe na ule mfumo wa kukagua spidi VTS, yani ile uchezaji wa mfumo.
Madereva wote tunaona tuwe makini na haya, kwa sababu mafunzo kila siku tunayapata barabarani, ajali tunaziona kwa wenzetu. Tuweze kuzingatia sheria za barabara, kuzingatia mwendo na kuwaangalia na wale tuliowabeba, na sisi pia tunaendesha hivi vyombo vya moto. Nashukuru sana kwa haya tuliyopata kwa wakubwa, na mengi tumeyazingatia, na sisi madereva tutaendelea kukumbushana kwa haya. Nasema Mungu atubariki na naendelee kutusaidia kwa safari iliyopo, tuendelee na usalama barabarani.